Lakini nataka leo nikumbushie kwamba wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, madiwani wa halmashauri za wilaya wajue kwamba shule hizi zote za msingi na sekondari mpaka kidato cha sita ni mali ya halmashauri, zinaratibiwa na halmashauri na watumishi wake vile vile wanawajibika kwa halmashauri. Yako maeneo kadhaa nimepita, nimekuta walinzi wanalipwa na shule. Mkurugenzi, nataka nikukumbushe, mwalimu mkuu hawezi kuwa mwajiri. Usimuingize kwenye matatizo ya kuajiri watu halafu aje kudaiwa tena pensheni na vitu vingine. Ajira zote ni za mkurugenzi. Wewe mkurugenzi na mkuu wako wa wilaya ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kama mnataka ulinzi hapa, mkurugenzi utaajiri na wakuajiri wapo, mgambo wapo kila wilaya, wapeleke kwenye shule kulinda shule na watawajibika kwako mkurugenzi, sio kwa mwalimu. Kuanzia leo, kama mwalimu mkuu hapa unaajiri walinzi, kuanzia leo mwisho mwezi huu, kuanzia mwezi ujao wataajiriwa na mkurugenzi. Kama mishahara atalipa yeye, kama kudaiwa NSSF atadaiwa yeye, kama kudaiwa CPPF atadaiwa yeye, ili mkuu wa shule wala usiwe na pressure katika hilo jambo hilo, wala usiwe na pressure nalo. Wewe ni mwajiriwa, mlinzi ataajiriwa na mkurugenzi na wengine wote, mhasibu, si mpishi, wote wanaajiriwa na mkurugenzi, mishahara kwa mkurugenzi. Wewe hapa ni msimamizi wa watumishi wote, walimu wenzio, mlinzi, mpishi, karani, wewe ndio msimamizi wao. Hawafanyi kazi vizuri, unaripoti kwa nani? Mkurugenzi. Kwa hiyo mkurugenzi, jua kwamba hao wote, kada hizi zote hizi, wewe ndio mwajiri, usimwachie mkuu wa shule.